Zote kama sehemu pana makubaliano yanaweza pia kuzungumzika. Itategemeana wewe unakwenda kuzungumza unakwenda na mguu gani na kipi. Kwa hiyo hakuna ambacho akishindikani. Si kwamba Feisal hawezi kwenda Simba kabisa, lakini mazingira yaliyotengenezwa katika mkataba ndio yamekuwa mazingira magumu. Katika ugumu huo, kama mtu anaweza kusoft tiketi, bado jambo linaweza likawezekana, lakini ni rahisi yeye kurudi Yanga kuliko kwenda wapi Simba. Kwa sio kitu ambacho wamekiwekea mstari wa mbele, wangeamua wangeshajenga. Lakini pia kwa upande wa kujenga uwanja Azam, Singida, KMC, vile ni viwanja ambavyo hata Simba na Yanga wanaweza kuvijenga. Lakini kingine hata kiuchumi, Singida akijenga uwanja ana mashabiki wangapi? Kwa hiyo atajenga uwanja ambao utacontain watu wachache pia. Ukisema mabadiliko ya uendeshaji wa klabu kwamba inachangia kwa wao kutokuwa na viwanja, hapana. Mimi ninachokiona ni kwamba bado mentality ya wanachama wa hizi timu haiko katika kukua, kwa maana ya kimaendeleo. Ni watu ambao bado wanaamini katika kusaidiwa kila itwapo leo.
Umezitazama dakika nzuri za mchezo wa kirafiki kati ya Yanga pamoja na Singida Black Star. Umeushuhudia mchezo jinsi ulivyo. Sasa mengine mimi nataka nizungumze na mchambuzi Dominic Salamba kuhusiana na hiki ama hii issue ya ujenzi wa uwanja. Singida Black Star kuna mechi yao hii dhidi ya Yanga, uwanja ni mali yao. Simba na Yanga zinafeli wapi kujenga viwanja? Hilo moja. Lakini pili, kuna issue za usajili ambazo ziko chini sana. Jibril Sillah anahusishwa kwenda Yanga, lakini Jean Gilomugisha anahusishwa kwenda Yanga. Tukiachana hayo, magazeti mengi siku ya leo hata Mwanaspoti limeandika issue ya Feisal pamoja na Simba. Nataka kujua ni rahisi kiasi gani Fei kwenda kucheza Simba na ni ngumu kiasi gani Fei kwenda kucheza Simba. Mimi naitwa Rashid Kasim, sasa nakukaribisha ufuatilie mazungumzo yangu mimi na Dominic Salamba, tumsikilize mchambuzi yeye anasema nini. Dominic Salamba, wewe ni mchambuzi wa muda mrefu kidogo, kwa sisi vijana tunakufahamu. Kwa uzoefu wako, kwa namna unavyofahamu, tumeshuhudia Singida wamezindua uwanja wao, KMC pia wamejenga, pamoja na kwamba KMC ni timu ambayo inamilikiwa na halmashauri, tuondoe, lakini Singida ni mfano. Simba na Yanga zimekuwa zikisemwa kila siku, hasijengi viwanja, sina nini, maelezo yamekuwa ni mengi. Unavyodhani shida kubwa ama tatizo kubwa kwamba hiki ndio chanzo Simba na Yanga zinashindwa kuwa na viwanja vyao?
Mi nafikiri ni priority, ni kipaumbele, yani sio kipaumbele kikubwa, na wakati mwingine wengine wanahisi sio lazima, kwa sababu ukiangalia hata Juve, ukiangalia AC Milan na Inter Milan hawana viwanja, wanatumia uwanja wa San Siro ambao kuna wakati unakuwa ni San Siro, kuna wakati unakuwa ni Giuseppe Meazza, kutokana kama yuko Inter au yuko AC Milan, na ni uwanja ambao upo katika jiji lao la Milani, na ni uwanja mkubwa ambao wanatumia, nafikiri ni uwanja wa serikali au wa jiji la Milani. Kwa hiyo ukiangalia Simba na Yanga wana uwanja wa Benjamin Mkapa, huko nyuma walikuwa na uwanja wa Uhuru ambao walikuwa wanautumia, ni uwanja ambacho wanavitumia kama sehemu yao ya nyumbani. Kwa hiyo bado hawajafikia hatua ya kuwa na hiyo scarcity ya kwamba sasa tujenge uwanja, kwa sababu tayari wana kitu kingine. Kwa hiyo kwao sio kiu. Ujue issue ya demand au ya mahitaji yategemea na mhusika mwenyewe. Wewe huwezi ukatamani mimi nifanye kitu wakati mimi kwangu sioni kama kitu kina umuhimu. Nafikiri jambo la kwanza ni hilo kwamba sio kitu ambacho wamekiwekea mstari wa mbele. Wangeamua wangeshajenga. Lakini pia kwa upande wa kujenga uwanja Azam, Singida, KMC, vile ni viwanja ambavyo hata Simba na Yanga wanaweza kuvijenga. Lakini kingine hata kiuchumi, Singida akijenga uwanja ana mashabiki wangapi? Kwa hiyo atajenga uwanja ambao utacontain watu wachache pia.
Kama hivyo watu 5,000 FC.
Sita. Lakini timu kama ya Yanga na Simba, maana yake unazungumzia kosa kosa katika idadi ya kawaida watu 20,000. Ndio minimum Yani kawaida, yani mechi ya kawaida ya Simba Yanga ya kawaida kabisa kupata watu 15,000 20 ni kitu cha kawaida.
Ndio ya kawaida.
Kwa hiyo ukiangalia watu 5,000 na watu 20,000 vitu viwili tofauti. Unaona tofauti. Alafu pia ni timu ambazo misingi yake mkubwa huko Dar es Salaam, sio mikoani. Kujenga Dar es Salaam katikati ya mji, changamoto yake unazifahamu. Kwa hiyo lazima uwe na uwekezaji mkubwa katika hilo jambo. Lakini mwekezaji hawezi kuja kujenga tu kwa sababu anajenga, anaangalia return pia. Kwa lazima pawe na mazingira ambayo atafanya ile investment anayoifanya kesho aweze kupata return yake. Sio, unanielewa sijui? Kwa hiyo ukiangalia mazingira yote hayo sio kitu rahisi kuweza kukitimiliza kwa haraka haraka. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba uwanja sio priority kwao. Yaani hawaoni kuna ifikia tu watumie gharama bilioni 30, 40, 50 kukopa watengeneze kiwanja wakati kuna uwanja mzuri bora ambao wanaweza wakautumia katika kutimiza majukumu yao na maisha mengine yakaendelea.
Sio kwamba kama ambavyo wanasema kwamba viongozi wa Simba na Yanga wajielewi, wamelizika na nini upigaji, kwamba leo inaibuka timu kama Singida inajenga uwanja, wao wamekaa tu miaka na miaka.
Sasa ukisema hawajielewi, sawa, sio kweli. Hawajielewi ndio timu zenye mafanikio kuliko hizo timu nyingine. Hawajielewi mafanikio walionayo Yanga na Simba, Azam na Singida wenye viwanja au KMC hawajawahi kuyafikia. Sasa
Kwa maana ukiwa na maana ya kwamba hata hiki ambacho mtu amekaa mtaani anakizungumza ama kijiweni kwamba Simba na Yanga wanashindwa kujenga viwanja, tayari viongozi wa Simba na Yanga wanafahamu nini cha kufanya.
yani kubwa ni kwamba watu waelewe kwamba Simba na Yanga hawajaamua. Sasa na wewe leo unakuwa kuna mchezaji unaambia kwa nini achezi Ulaya wakati mwenyewe anataka abakie Simba au Yanga. Kwa sababu ndio utakuwa unaumia wewe. Kwa nini asiende Ulaya? Hiyo ni wewe ndio unafikiria, lakini yeye anafikiria huko. Yaani yeye kuwa Simba na Yanga hapa msumbui, mshahara upato unamtosha, maisha yake yanakwenda. Sasa wewe unataka sasa kumforce aende huko. Lakini pia wanaozungumza huko mtaani au mashabiki Simba na Yanga hazijengi viwanja, si ndio? Wao wana mchango gani katika kufanikisha hilo jambo? Tumeshaona Simba na kampeni yao ya kusajili wanachama, Yanga wanayo. Mpaka sasa kuna timu ambayo ina wanachama milioni 1.
Sina haki.
Hakuna hata 300,000 hawajafikisha timu zote mbili. Yaani ukichukua wale wa Simba na wa Yanga walio hai hawafiki 300,000. Si unanielewa? Wakati katika hiyo pesa ndio kama wangekuwa wako serious, kama wananchi lingekuwa linawauma hilo, wangesema it's over now. Sisi Yanga, kila mwana Yanga, sawa, hakikisha kwamba analipia kadi ya wanachama nchi nzima. Yanga ungekuwa na wanachama milioni 10. So ongeza kujenga hata viwanja vinne. Kimoja kwa Dar es Salaam, kingine kwa Mwanza, kwa wapi. Wanaweza. Sasa unabakia tu viongozi hawajengi viwanja. Kwa nishati gani unaowapa? Ipi? Yaani wewe umechangia nini? Unapozungumzia Singida, mtu mmoja au makampuni yamekaa yameamua kujenga kiwanja. Na yamejenga uwanja sio kwa ajili ya kusubiria return. Yaani it's not the issue of the business. Si unaelewa? Yaani leo Singida aweza akajenga kiwanja ategemea return ya mashabiki wanaoingia pale kiwanjani ndio arudishe gharama za kiwanja. Sio kweli. Sababu mechi ambayo itaingiza watu wengi mechi ya Simba, Yanga na kidogo Azam. Si unaelewa? Azam kajenga ule uwanja kwa matumizi yake binafsi na ni timu ya tajiri, kaamua tu kujenga kama ambavyo unaweza kaamua kujenga kwako kaka sehemu ya gym na sehemu nyingine. KMC ni uwanja wa manispaa. Si unanielewa sijui? Kwa hiyo Simba na Yanga kujenga kiwanja, sawa, inatakiwa hela hiyo inatoka wapi? Ikiwa tu mpaka leo hii hazijafikia uwezo wa kujiendesha kwa 100%. Mpaka tunavyozungumza Simba na Yanga leo hii hawajafikia uwezo wa kuweza kuaccommodate bajeti zao kwa 100%. Bado kuna sehemu zingine wanasaidiwa na watu wengine. Sio?
Kwa hiyo hiki kitu wanakiita transformation, kwamba mabadiliko ya uendeshaji wa club, nayo kuna namna yanachangia.
Hapana, ukisema mabadiliko ya uendeshaji wa klabu kwamba inachangia kwa wao kutokuwa na viwanja, hapana. Mimi ninachokiona ni kwamba bado mentality ya wanachama wa hizi timu haiko katika kukua, kwa maana ya kimaendeleo. Ni watu ambao bado wanaamini katika kusaidiwa kila itwapo leo. Ndio maana ukiangalia hapo kwambia kwa swala la msingi tu, Simba na wanachama wangapi? Yanga na wanachama wangapi? Ndio utapata jibu idadi ya wanachama. Wakati kila siku wanapiga makelele. Kwa hiyo watu ambao wana yule ile system ya kutaka kusaidiwa. Sasa nani leo atakupatia bilioni 50 ujenge kiwanja? Akupa tu bure tu.
Nimeona utani, ingawa ni utani, lakini wanasema lisemwalo ulipo bado unaweza kushangaa imekuwa kweli, kwamba tusije tukasikia kesho kutwa Singida wamewambia wanatangaza kwamba bwana uwanja ni wa Yanga kwa makubaliano maalum.
Sasa uwanja wa Singida, uwanja wa Yanga uende Singida au wataubeba, watauhamisha?
Kwamba tukasikia tu Singida wametangaza bana huu bana huu uwanja ni wa Yanga kwa makubaliano maalum.
Yaani hata kama hauna faida kwa sababu Yanga iko wapi?
Iko Dar es Salaam.
Ule uwanja ujengwa wapi? Singida.
Umejengwa Singida.
Sasa uwanja wakautia kwenye gari wakati Dar es Salaam. Kwa sababu kama kwa Yanga Dar es Salaam. Lakini je, hata kama ukiwa Yanga unatosha? Nitoka kuambia swali, ule uwanja unachukua watu wangapi?
6,000.
Sasa Yanga ina wanachama wangapi? Yaani wewe una watoto 50 wajenga nyumba ya kukaa watoto watatu. Sio viable. Kwa hiyo kile ambacho hakiwezekani, ila kama ungekuwa umejengwa Dar es Salaam hapa, si ndio? Labda ndio uko Bunju wapi, watu 30,000, hilo kidogo lingeweza kuwa na mantiki kwamba pengine wakasikia kwa kwa lakini kwa upande wa kule I make sense. I make sense. Kwa sababu hata Yanga uwanja mdogo nao pale Kaunda. Kwani wao wakakamia pale kukarabati au chukua tu 6,000 7,000.
Tumalize. Tumekuwa tukisikia kuna tetesi za usajili ambazo zinaendelea chini, lakini Yanga sana ndo wametajwa zaidi. Wamezisikia Tumesikia tetesi za usajili, wewe ni mchambuzi, ndio maana tunataka tupate kutoka kwako kwamba labda walaji ama wanaokutazama sasa.
Zipi? Of course nimesikia na nimezungumza kama tetesi mbili. Kuna ya Gibril Sillah kutoka Azam kwenda Yanga, hiyo ipo na kimsingi inafanyiwa kazi kwa mujibu wa vyanzo vyangu kwamba lolote linaweza ikatokea, lakini pia kuna yule Kamugisha, si yuko Gumugisha Gumugumu Mburundi yule ambaye yuko Al Hilal, Jin
Girumugisha. Anaitwa Girumugisha. Anaitwa Jean Girumugisha.
yule naye yupo katika rada za klabu ya Yanga na kuna mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo ni baadhi ya nyota ambao Yanga wamekuwa wakitamani, lakini pia hata issue ya Soa ambayo yuko naye ana uwezekano mkubwa baada ya dirisha hili kuweza kujiunga na miamba hii ya Twiga na Jangwani akawa mchezaji wa Yanga.
Jonathan.
Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao nimesikia na habari zao ni kama deal zao ni kama 50 kwa 50 mpaka sasa.
Tukifika tutazungumza mengi zaidi baadaye. Kwa uchache mimi nataka kusikia kutoka kwako. Issue ya Feisal kwenda Simba imekuwa ikiwapalia sana hasa mashabiki wa Simba, na nadhani wanavutiwa na wamekuwa wakilitamani sana swala litokee. Lakini pia nakumbuka kuna makubaliano ambayo yalifanywa kati ya Yanga na Azam wakati Fei anakwenda kule. Ni rahisi kiasi gani na ni ngumu kiasi gani Fei kwenda kucheza Simba?
Nafikiri ni issue za kimkataba katika makubaliano ambayo walikuwa wameingia baina ya Yanga na Azam ndio ambayo yanaweza katengeza mazingira magumu ya kumfanya Feisal aweze kutoka Azam na aweze kwenda Simba. Lakini siku zote kama sehemu pana makubaliano yanaweza pia kuzungumzika. Itategemeana wewe unakwenda kuzungumza unakwenda na mguu gani na kipi. Kwa hiyo hakuna ambacho akishindikani. Si kwamba Feisal hawezi kwenda Simba kabisa, lakini mazingira yaliyotengenezwa katika mkataba ndio yamekuwa mazingira magumu. Katika ugumu huo, kama mtu anaweza kusoftiketi, bado jambo linaweza likawezekana, lakini ni rahisi yeye kurudi Yanga kuliko kwenda wapi? Simba, kwa mujibu wa yale makubaliano ambayo walikubaliana. Lakini bado haifanyi yeye asiweze kuchezea Simba kama Simba wakiamua.
Bwana, umeshajiandikisha?
Muda mrefu sana. Sisi ni watu ambao ni tayari tulishajiandikisha, tuko maeneo yale yale, hatuna changamoto zozote na tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi mkuu ili tuweze kumchagua Mheshimiwa Rais mama yetu, lakini pia tuweze kuchagua, kwa maana mimi nimchague mbunge wangu, lakini pia nimchague na diwani wangu ambao mwenyewe tayari nishawafahamu, kazi zao nimeweza kuziridhia. Kwa hiyo kitachosubiria hapa tu ni muda wa kufika wa kwenda kulitimiza hilo.
Mimi nimefanikiwa kufika ofisini kwako hapa zilipo ofisi za Salamba TV. Kwa mtu ambaye afahamu afu anakutazama sasa, Salamba TV iko maeneo gani?
Salamba TV iko eneo la Chang'ombe Usalama. Lakini kwa wale ambao wanapenda kutumia itasema hizi mambo ya Uber sijui nini ni Uber au sijui daladala, manake kama anatokea mjini unashuka kituo cha usalama, sawa, kituo cha Chang'ombe polisi pale usalama.
Na mpanda daladala
Ukifika pale kuna taa, katika zile taa unaingia mkono wako kushoto, mbele yako kuna gorofa jembamba, utafika pale utakuta Salamba TV. Kwa wale ambao wanaweza ku nini, wanataka nini wenyewe, wale ambao sio wana bodi wanafanya nini? Wana bolt, maana wengine kidogo wana bolt. Ukiandika tu Salamba TV inakuleta mpaka ofisini kwetu, kwa sababu ni kitu ambacho ukiandika tu Salamba TV basi unafika mpaka ofisini kwetu na utatukuta tuko hapa.
Salamba TV. Tumalize, kuna chochote ambacho labda ulitamani kukizungumza wakati naendelea kuuliza maswali hapa, labda ambacho wewe unaweza ukakimalizia?
Nafikiri kubwa tu ni kwamba tuheshimu kanuni za mpira wa miguu, zifuatwe, kwa sababu ndio msafu wetu au ndio msingi wetu.
Zifuate.
Hakuna binadamu ambaye hana timu au hana mapenzi. Hakuna. Kila binadamu ana mapenzi yake na timu yake. Wote watakuwa ni Simba au watakuwa ni Yanga kutokana na system ya nchi yetu. Lakini ushabiki wako usiweze kwenda kuathiri haki ya mtu mwingine. Yaani wewe tu shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga. Lakini ukija kwa majukumu basi zingatia sheria na kanuni ambazo umepewa kuweza kuzisimamia, kwa sababu hiko ndio kipimo ambacho kitakwenda kupima utashi wako wewe na weledi wako wewe katika kutafsiri mambo, lakini pia katika kuwaunganisha watu.
Shukrani.
Karibu tena.